Visa vya kutekwa nyara zinapozidi kuongezeka nchini, familia moja katika kaunti ya Malindi inadai haki baada ya juhudi zao za kumtafuta ndugu yao kugonga mwamba. Karisa Mae anaaminika alitekwa nyara na maafisa wa polisi siku ya Jumatatu.
Nalia mtoto wangu Mae amechukuliwa kiunyama, kesi iko kotini. Mtoto wangu ametafutwa hapo kotini. Tutekeze koti sisi, tuingie kotini, tutafutwe kotini sisi, mtoto wangu atafutwe kotini. Tumetoka, mtoto wangu anatafutwa, kesi inaendelea pale mbele, gari kusimama gari tatu. Tumetoka kotini saa hii, atafuta Mae, atakanuliwa mtoto wangu mwingine na mimi mwenyewe atafuta Mae. Nyumbani tumelala, watu wanakuja wanasimama kwa milango huko nyuma barabarani, atafuta Mae mpiga risasi. Kwani ni shida gani? Nataka mtoto wangu tena haraka. Wamechukuliwa ni wale wale, amechukuliwa ni hao hao watu wako walikuwa wanamtafuta. Kesi ambayo inaendelea, lakini mnamtafuta. Simu kama kuna kitu mnataka simseme. Mimi nalia, nalia, nataka mtoto wangu Mae atoke kama leo amtoe.
Familia hiyo inaomba serikali ya kitaifa imsaidie kumpata alipo. Awali Karisa alikuwa amekamatwa kwa madai ya wizi na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 ya pesa taslimu.
Tunataka ndugu yetu amlete wenye kesi. Kama kuna kesi iendelee kotini, kama kumshika wampeleke rumande, tumjue yuko wapi. Toka Jumatatu mpaka sasa ndugu yetu hatujui yuko wapi, hatujui. Tunaomba serikali, tunaomba sikieni sauti yetu, tunalia watu wa Malindi. Ndugu yetu amenyanyaswa, ndugu yetu amenyanyaswa, tumemtegemea yeye. Kwa hivyo tunaomba serikali tusikie sauti yetu. Tunalia watu wa Malindi, tunaomba ndugu yetu atokee.
Wakili wa familia hii sasa anataka uchunguzi kufanyika baada ya kuripoti kisa hicho kwa maafisa wa polisi.
The family came to me, but as a lawyer, there is nothing much I can do until I get instructions. So from that day, I advised them to make a report with the police station, which has been made. I accompanied them. We have talked to the OCPD, we have talked to the DCIO. The matter is before the OCS, and I believe that investigations will be carried out. So up to now, as we speak, we do not know where Mr. Mae is, and we do not know what has happened to him.
Caroline Muema, Undugu TV.